Kwa jina naitwa Mzee Abdulkadir Juma Karugira, ni mkazi wa hapa Nyegezi Kamanga. Nyuma ya Kamanga ndio kuna sehemu yangu nakaa. Mimi nilikuwa msimamizi wa jengo hili la Kamanga, jengo la kwanza na jengo la pili. Siku tunafanya maandalizi ya kujenga jengo la pili, nikapigwa stroke hapa hapa Kamanga hapa, wakanikimbiza hospitali, nikalazwa wiki nzima huko Kamanga hapa. Baadaye Mwenyezi Mungu akanisaidia, nikaendelea na matibabu na Kamanga, mpaka nikapona. Unavyoniona mazoezi, kila kitu kiko sawa. Nilipigwa pande huu kutoka hapa mpaka chini, nikapooza mwili mzima, lakini matibabu yangu ni Kamanga hapa niliposimama, na daktari wangu ni Dr. Kabangira, ndiye alianza kunitibu hapa. Uwepo wa hospitali ni mkombozi kwetu watu wa Nyegezi, kanda ya Buhongwa, Nyegezi, Mkolani, Misungwi, kote huko wote watu wanakuja hapa. Kamanga ndiye mkombozi. Hakuna hospitali nyingine tunakimbiliaga hapa hapa. Watu wa moyo, wa mifupa, wa pressure, wa magonjwa yote mbalimbali tunapitiwa Kamanga. Naona Kamanga wanakuwa miaka 10. Sasa hivi tumepata na jengo lingine liko hapo juu, tunajenga Kamanga inaendelea. Kwa kweli Kamanga inaendelea.
Kwa majina naitwa Rajabu Bakari Hamisi, ni mkazi wa Ngundama. Nimekuwa nikipata huduma katika hospitali ya Kamanga kuanzia mwaka 2022 nikisumbuliwa na maradhi mbalimbali kama unavyojua. Hospitali hii imekuwa ikitoa huduma nzuri kwa wakazi wa Mwanza na mikoa ya jirani. Kwa hiyo hospitali hii inawakaribisha Watanzania wote walio mbali na walio karibu kuja kupata huduma hapa. Sina budi kuwashukuru madaktari wote ambao walioweza kunisaidia katika matibabu mpaka kufikia hapa nilipo kwa sasa hivi. Kwa hiyo sitaweza kumtaja mmoja mmoja, ila kwa ujumla na washukuru wote, madaktari, manesi na wahudumu wote kwa ujumla. Katika kutimiza hii miaka 10, waendeleze tu kufanya kazi kwa ushirikiano na kwa ubora zaidi, ili wateja waweze kupatikana kwa wingi, au wanapopata huduma nzuri ndivyo watakavyokuwa watu wanaipenda hiyo hospitali. Kama huduma itakuwa sio nzuri, kwa kweli wagonjwa watakwenda kwenye mahospitali mengine, kwa sababu kwa sasa hivi ni competition ya mahospitali kutibu wagonjwa kwa ufanisi zaidi.
Kabla ya miaka 10 Kamanga, sisi watatu waanzilishi Kabangira, Masinde na Ngayomela tulianzisha kampuni inaitwa Kamanga Medics Company ambayo lengo lake kubwa lilikuwa ni kutoa huduma za afya, kushiriki na serikali katika kuboresha afya za Watanzania. Na ilikuwa 2013, 14 mwanzoni tukaanzisha kliniki pale Isamilo. Tulianzisha kliniki Isamilo ambayo ilikuwa inaitwa Isamilo Specialist Clinic. Lakini tukaona kwamba kuna uhitaji wa kulaza wagonjwa, sababu sisi sote ni specialist, kuna uhitaji wa kufanya operation na kuna uhitaji wa kutoa huduma za kibobezi. Sasa eneo la Isamilo likawa dogo, ambalo lilikuwa ni nyumba ya vyumba vinne, zile nyumba za zamani za serikali. Ndio chanzo cha kuja hapa tulipo. Tulivyokuja hapa tulikuwa na timu ya watu wa takriban watano. Tulikuwa sisi watatu, tukawa na nesi mmoja part time na msafishaji mmoja, nafikiri sita, na mwingine alikuwa ni mpokea hela, keshia. Kwa hiyo tukahamia hapa 2014 katikati, na tulikuja hapa katika ile jengo tulilopo la Masinde Wing ili kuweza sasa kutoa huduma za kibobezi, huduma za kulaza, huduma za operation na kadhalika. Kwa hiyo unaweza kuimagine kuanzia timu ya watu wa sita, sisi watatu na nesi, keshia na cleaner, kuanzia 2014 mpaka 2000 sasa na 24, miaka 10, tuko watu 300 takriban na 30. Kwa hiyo timu imekuwa sana. Na katika hii miaka 10 tumeona badiliko la hospitali yetu.
Tulivyosajiliwa, tulivyohamia hapa tukasajiliwa kama hospitali ya wilaya 2014 Disemba tarehe 31, tulikuwa hospitali ya wilaya. Lakini tulivyoendelea kukua na maspecialist wanazidi kutujoin, tukakua kutoka hospitali ya wilaya kuja hospitali ya mkoa na baadaye tukawa hospitali ya rufaa ya kanda. Kwa hiyo tunavyozungumza kukua kwetu na mafanikio yetu makubwa sio tu katika human resource au wafanyakazi watu maliasili watu, lakini pia tumekuwa katika level ya hospitali. Of course baada ya serikali kuridhika, Wizara ya Afya kupitia msajili wa hospitali binafsi kuona tuna qualify kuwa hospitali ya rufaa. Lakini kama nilivyosema katika ongezeko hili la human resource au rasilimali watu, tumetoka kuwa na madai, sisi tuko ma specialist pekee yetu kama part time, tukaja kuwa full time sisi wote watatu, lakini tukaongezeka pia na ma specialist wengine 10 na kitu takribani, tuko sasa ma specialist 20, hao wote ni full time. Kwa hiyo tumepata na imani ya wataalamu wenzetu kutujoin ili kuweza kuboresha huduma za afya katika kanda ya Ziwa. Katika ukuaji pia huu, mbali na rasilimali watu, mbali na ngazi ya hospitali, tumekuwa pia katika vifaa. Tumetoka katika kufanya operesheni za kawaida, operesheni za labda kujifungua tu na operesheni za upasuaji wa kawaida, tumeenda kufanya mpaka operesheni za kibobezi. Tunapozungumza sasa hivi tunafanya operesheni mpaka za migongo. Watu wenye matatizo ya migongo wanaweza wakafanyia operesheni hapa Kamanga. Tunapozungumza tunafanya operesheni unaotumia tundu dogo sana, wanaita laparoscopic surgeries. Na tuna wataalamu wetu ambao wameenda kusoma nje kama Pakistan, wameenda kusoma India, wamerudi sasa. Kwa hiyo tumeenda kufanya operesheni za hali ya juu kutoka mwanzo tulivyoanza na sasa tulipo. Kutoka mwanzo tulivyoanza na sasa pia tumeweza kuongeza vifaa. Kutoka vifaa vya vipimo vya kawaida kuja vipimo vya ngazi ya juu kama CT scan. Tunaweza kufanya vipimo vya kansa, kuchunguza vinyama vya kansa na kugundua ni kansa aina gani. Tumeweza kufanya vipimo vya kugundua magonjwa mbalimbali kama ya damu kama sickle cell. Sasa hivi tuna uwezo wa kujua wewe una riski ya kupata sickle cell, na kama mtoto amezaliwa leo tukathibitisha na sickle cell au la kabla hajapata dalili. Kwa hiyo kwa kweli mafanikio ni makubwa sana katika miaka 10. Katika kila level, katika kila ngazi ambayo nitaigusa ni mafanikio makubwa sana na tunamshukuru Mungu kwa hilo. Nini tunatarajia labda miaka 10 mingine ijayo? Kwanza tunamshukuru Mungu kwamba kwa sasa mpaka tunavyozungumza pia katika ukuaji wetu tumeongeza infrastructure au majengo mbali na vitendea kazi. Tunavyozungumza sasa hivi tunamalizia jengo letu lenye ghorofa 11. Ghorofa ambalo likimalizika litakuwa na takribani ya square meter 11,000. Hivyo ni viwanja sijui vingapi vya mpira ukihesabu kwa haraka haraka. Katika jengo hili tunatarajia huduma nyingi zitaboreka, tutakuwa na theaters nyingi. Tunatarajia kuanza huduma za upasuaji wa moyo wanaita cath lab. Tuna wataalamu wetu sasa wanasoma mambo ya figo. Tunatarajia twende katika sio tu usafishaji figo, katika ugunduzi labda na kubadilisha figo pia, kwa ugunduzi wa magonjwa hatari ya figo na kuweza kubadilisha figo. Tunatarajia tuongeze huduma za upasuaji katika maeneo ya spine, kwa maana ya migongo. Tunatarajia tutibu nyonga na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo ukuaji wetu pia ambao umeshatokea tayari umetuwezesha kuona miaka 10 mbele tunaendaje, na hasa jengo letu ile ambalo tunaendelea kulimalizia ambalo litakuwa la kisasa zaidi. Tutakuwa tunaweza kulaza hata viongozi wakuu wa nchi, kwa sababu tutakuwa na rooms au vyumba ambavyo vinafiti viongozi hawa kuweza kulazwa na kuhudumiwa katika hali ya kibobezi. Tunatarajia katika miaka 10 ijayo, bahati nzuri tumeweza pia kupata na viwanja karibu na hospitali ambavyo lengo letu pia lingine ni kuanzisha chuo cha afya. Kwa hiyo tunatarajia kutoa elimu ya afya katika ngazi zote. Tutakuwa na chuo kikubwa, kikubwa kabisa katika nchi yetu na katika kanda nzima labda ya ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati labda na Afrika. Hiyo ndio miaka 10 ambayo naiona ijayo kwa miaka 10 ya leo tuliotimiza baada ya kuanzishwa kwa Kamanga Hospitali.